Serikali inaendelea kuboresha mazingira kwa kushirikiana na wadau mbalimbali yatakayowezesha vijana wanaohitimu vyuo vikuu kujiajiri. Taarifa zaidi na Beatrice Gerard.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainabu Chaula katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru TICD, ambapo anaeleza lengo la serikali la mabadiliko chanya kwa vijana.
Kwa hiyo nimekuja kuangalia fursa kwanza ya multiplier effect. Hawa 2800 wakitoka hapa wanaenda wapi? Tunataka kwanza waweze kujiajiri wenyewe, na tumeona, nimejifunza hapa ni kituo kidogo tu cha utafiti. Nimewaona wanafunzi waliomaliza hapa wameweza kujiajiri, wanauza sabuni, lakini kwa kiwango kidogo. Jukumu langu kama katibu mkuu kutafuta fursa kwanza za kutengeneza vitu viwe katika ubora unaokubalika, ambao tumeshafanya linki na mtendaji mkuu wa TBS, nimeongea naye atatutembelea, lakini nimeongea na mkuu wetu wa chuo Dr. Amos kutoka COSTECH aje hapa aone anatusogezaje.
Mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa taasisi ya TICD Dr. Rose Mwaipopo anaeleza mikakati yao katika kuisaidia jamii kukabiliana na matatizo mbalimbali yakiwemo yale ya kiuchumi.
Tuwawezeshe wanajamii sio tu kutambua matatizo ya kiuchumi, lakini vile vile kubaini, kutambua na kukabili matatizo yanayotokana na wanaita human development, matatizo ya kisaikolojia, matatizo ambayo kwa njia moja au nyingine yanaleta haya mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini vile vile yanaleta haya mambo ambayo tunayasikia sasa hivi ya kuuana, kuharibiana.
Nao baadhi ya wanafunzi katika taasisi hiyo ambao wameweza kujiajiri wangali masomoni wanatoa hamasa kwa vijana wengine kuwa na mwamko wa kujituma badala ya kusubiri ajira.
Kuhusu vijana wenzangu, ningependa kuwashauri, cha kwanza kabisa wajaribu kuangalia changamoto zilizopo kwenye jamii ndio fursa, kwa sababu sasa hivi kama sisi wengine tunasoma, lakini tumeamua kuwa wabunifu.
Naomba vijana waweze kujiwekeza katika kujiwekea uwezo wa kujiamini wao wenyewe ili kufikia malengo yao.
Ziara hii inalenga kuhamasisha kada hii inakuwa chachu ya maendeleo kwa vijana kujiajiri na kuimarisha usawa wa kijinsia. Kutoka wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Beatrice Gerard, Star TV.